Miundombinu ya kisasa ya usafi shuleni ili kuzuia maambukizi ya magonjwa yanayotokana na uchafu. Haya yanajiri huku maafisa wa afya nyanjani CHPs wakionya kuwa kumekuwa na ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na uchafu, wakitaja homa ya matumbo, kuhara na kipindupindu kama changamoto kuu. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa hii.
Elimu ya kunawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka ilikuwa kiini cha hafla ya uhamasishaji kuhusu magonjwa yanayotokana na uchafu iliyofanyika katika shule za msingi na sekondari za Kirimiri, eneo bunge la Maragua.
The World Health Organization recommendation says we should wash our hands for 20 seconds, at least 20 seconds with water and soap. Then we keep our hands clean, and then we prevent diarrheal diseases, respiratory diseases, conjunctivitis, COVID, and many others. Today we can see toilets that are comprehensive, that are complete. Not only sanitation, but also hygiene. We have added security measures in case, because the taps are push on taps to save water, not to contaminate ourselves when the water stops automatically.
Katika hafla hiyo, viongozi wa jamii, wataalamu wa afya na walimu walisisitiza kuwa njia rahisi, salama na ya gharama nafuu ya kuzuia magonjwa kama vile kipindupindu na homa ya matumbo ni kuimarisha usafi wa mazingira, hasa katika taasisi za elimu.
Imekuwa somo kwetu, tukitengeneza au tukijenga choo zingine, tutajaribu kuangalia upande wa hygiene na tuta make sure tumeharvest maji mingi kutoka kwa roofs, kwa sababu mnajua Maragua constituency iko na shida ya maji. Zile boreholes zenye tumefanya hatujafanya kwa shule zote.
Balozi wa Uhispania nchini Kenya, Jaime Moreno, alieleza kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuongeza ushirikiano na Kenya kupitia diplomasia ya kimatibabu kwa lengo la kuimarisha afya ya wanafunzi na mazingira ya kujifunzia.
Spain wants to be part of this project, to support this idea, and of course to have the Kenyan authorities on board so that we are all on the same page. And for Spain, the cooperation with Kenya is very important. And I am here as a Spanish ambassador to increase the level of cooperation, bilateral, political, economic, cultural, and in economic diplomacy and also in medical diplomacy.
Maafisa wa elimu nyanjani maarufu kama CHPs walionya kuwa kumekuwa na ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na uchafu, wakitaja homa ya matumbo, kuhara na kipindupindu kama changamoto zinazohitaji hatua za haraka.
Mikono unatumia kila kitu, unaposhika kila kitu ni mikono. Kwa hivyo tunafundisha watu ni vyema na ni vizuri kujaribu kunawa mikono sekundi 20, na wakati unaponawa hiyo mikono tunafundisha watu hakuna haja kutumia towels, kwa sababu unapotumia towels mwingine atakuja anatumia ile towels na hiyo disease itabaki tu pale.
Hafla hiyo imeacha ujumbe mzito: usafi si anasa, bali ni nguzo ya afya, elimu na maendeleo ya kijamii. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Nam, shukran Robert Gakure kwa taarifa.